Mimi ni Engineer Anthony Sanga, Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji, na kama ambavyo tumeshuhudia leo huu nimekuja kukagua ujenzi wa mradi wa maji ya Arusha, mradi ambao unagharimu takriban shilingi bilioni 520, fedha ambazo zinatumika kujenga mradi huu ni fedha za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na zimepatikana kupitia mkopo masharti nafuu kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika, kwa maana ya African Development Bank. Leo hii tarehe 23 mwezi wa 12, kama ambavyo tuliahidi kwamba mwezi wa 12 kazi hiyo itaanza kufanyika, nimeshuhudia na mimi mwenyewe pia nimewasha pampu namba 6 na yale maji kutoka Mbuguni yamesukumwa na pampu zingine, na ile ndio pampu ya mwisho, pampu namba 5 ambayo pia nasukuma kuleta katika eneo hili ambapo tuko sasa hivi, ambapo panaitwa Temi. Hapa ni kilima cha Temi au Temi Hill, na kuna matenki ya makubwa ambayo yamekamilika na kimsingi matenki yote yanaingiza maji. Lengo la maji haya ni kuingia katika mfumo wa maji wa jiji la Arusha ili baadhi ya maeneo ambayo yalikuwa hayapati maji yaanze kupata maji, na yale yalikuwa yanapata maji kwa mgao basi mgao huo ukome. Huu ndio mradi sasa hivi namba 1 kwa ukubwa ambao unaendelea kutekelezwa na unakamilika mwakani mwezi wa 6 mwaka 2022 kama ambavyo tuliahidi. Lakini kabla ya mradi kukamilika, kuanzia mwezi wa 12 basi wananchi wataanza kuona matokeo, kwa maana wataanza kuona baadhi ya maeneo yanaboreshwa huduma na hasa maeneo haya ya jiji la Arusha upande huu ambapo milima Temi hii ina komandi. Kwa maeneo haya ya Chekereni, maeneo ya Moshono, maeneo yote au mpaka kule Nguriet, kote yatakuwa Muriet, kwa maana watakuwa wanapata huduma ya maji safi na salama. Maji yanatoka katika chanzo. Kwa hivyo mara nyingi tumekuwa tunafungua mabomba maji yanatoka, tukumbuke kwamba yametoka katika chanzo. Kwa hivyo kama ulivyosema, ni lazima vyanzo vitunzwe. Mambo ya kukata miti ovyo hayatakiwi katika vyanzo vya maji, kuchoma na kufanya matumizi yasiyo sahihi. Sasa bahati nzuri maelekezo yamekuwa yakitolewa mara kwa mara na wanaofanya hivyo sio kama hawafahamu. Cha msingi tuungane kwa pamoja. Swala la ulinzi wa vyanzo vya maji ni swala la shirikishi, sio swala la mtu mmoja, sio swala la taasisi moja, wala sio swala la wizara peke yake.
Mimi naitwa Mhandisi Dr. Richard Masika, ni mwenyekiti wa Bodi ya Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira katika jiji la Arusha. Kinachofuata sasa hivi kwetu sisi ni kuhakikisha kwamba haya maji yaliyofika hapa yanawafikia wananchi na wanaona mabadiliko katika maeneo yao. Lakini pamoja na maji kuongezeka, bado nisisitize na kuomba kwamba kwanza matumizi ya maji yawe ni mazuri, yatumike vizuri, yasitumike vibaya. Lakini la pili, miundombinu iliyojengwa imejengwa kwa gharama kubwa sana. Kwa hiyo kila mwananchi awe ni mlinzi wa hii miundombinu iliyojengwa hapa, kwa sababu tunazungumzia mradi wa shilingi bilioni 520. Na hizi bilioni 520 sio za serikali, ni za wananchi. Maanake ni kwamba kama unaharibu miundombinu ya huu mradi mkubwa wa maji hapa, unajiharibia mwenyewe na unaharibu mali yako.
Kwanza niliweke wazi kwamba mamlaka yetu ya maji ya jiji la Arusha ina vyanzo vikuu vitatu. Tunaye mito, tuna chemichemi na tuna visima virefu. Na vyanzo vikubwa ni visima virefu. Tulichokifanya sasa hivi, tunashirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa, kitengo cha mazingira, kuhakikisha kwamba mazingira tunayaweka safi, bila kuwasahau Pangani ambao ndo wenye mamlaka ya kugawa maji katika jiji letu la Arusha. Kwa hiyo tumeshaanza mikakati ya kutunza vyanzo vyetu vya maji sehemu zote ambapo tuna vyanzo hivyo. Ndio maana unaona tumeweza kufidia watu sehemu zote ambapo tumechimba visima waweze kutupisha zile mita 60. Lengo letu ni kwa ajili ya kutunza vyanzo vyetu ambapo tunatoa maji.